Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, nikukaribishe kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia mada nzuri ambayo itakufungua na kukomboa na kukubariki na kukupa ufahamu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia kwamba kila mara unapoota ndoto fanya haya haraka sana. Kila mara unapoota ndoto yako fanya haya haraka sana. Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, anakuambia Mungu hunena na sisi kupitia ndoto, maono. Na 99% kwenye maandiko matakatifu wengi walikuwa wanaota ndoto na Mungu alikuwa akisema nao. Sasa nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia. Unapoota ndoto tu usiku, fanya haya haraka. Cha kwanza kabisa, amka, kumbuka ile njozi yako, iandike, au kama unaweza kuitunza kumbukumbu kichwani, it's okay. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Habakuki anakuambia andika njozi yako chini. Njozi ni sauti ya Mungu, ndoto yako ni sauti ya Mungu ambayo inakuelekeza, inakuonya, inakufundisha, inakukumbusha, inakuongoza, inakukomboa, au muda mwingine kukuelekeza kufanya jambo ili upate matokeo. Unapomaliza kuiandika, hakikisha uko tayari kutafakari Mungu alikuwa na maana gani. Kama utatafakari mwenyewe na kumwomba Mungu neema na malaika wa kukusaidia, au kuna mkarimani ambaye anaweza kukusaidia kutafsiri ile ndoto. Lakini asilimia kubwa, muombe Mungu hekima ya kuweza kuijua na kutafsiri ndoto. Kama ndugu zake Yusufu waliweza kujua kutafsiri ndoto, kwa nini wewe usijue? Kama ndugu zake Yusufu waliweza kujua ndoto ambayo Yusufu aliota wakaweza kuitafsiri, wewe utashindwa nini? Ndoto unaweza. Kuna ambazo ni rahisi, lakini kuna ambazo ni ngumu. Na ndoto kile kinachoelezwa ndo hicho hicho kama kiko wazi. Kama kiko complicated, hicho ndo unaweza uombe msaada wa kiroho, Roho Mtakatifu au malaika akusaidie, lakini kwa kumwambia Yesu aagize malaika wake wakusaidie. Ndio maana ukisoma Ayubu anakuambia ukiwa na malaika atakusaidia kutafsiri, lakini au atakuwepo mkarimani mmoja kati ya 1000 atakusaidia kutafsiri ile ndoto ambayo umeiota. Lakini cha pili unachotakiwa kufanya ni kuomba Mungu akusaidie kwa kumshukuru au kwa kuomba aondoe kila chochote. Shukuru kwanza, lakini pia omba kitimie au kibatilike. Kwa sababu ndoto, si kila ndoto ni nzuri, lakini ndoto zote 100% zinatoka kwa Mungu, ziwe ni mbaya ziwe ni nzuri. Ila kinachokuja kutokea kwamba ndoto zinazobariki maisha yako kutoka kwa Mungu zinakuja direct, zinamaanisha mambo mema mazuri na yenye kufanikisha. Lakini zile ndoto ambazo zinakuja kukuangusha, kukuharibia, ina maana ni shetani anakuwa na mpango wa kukuharibu. Kwa hiyo Mungu anaweka wazi ajenda yake. Kwa hiyo shetani hawezi akakuotesha ndoto, ila Mungu anachokifanya anakuonesha kupitia ndoto ajenda ya shetani anayotaka kuifanya kwenye maisha yako. Lakini ndoto inayotoka kwa Mungu ina maana ni malaika wa Bwana wapo kazini kukujulisha, kukubariki, kukupeleka sehemu nzuri, lakini pia kukuelekeza kwa jina la nani? Lakini la Yesu Kristo. Baada ya hapo, amini kwamba Mungu ametimiza ile ndoto yako au amebatilisha. Maisha ya wanadamu lazima uchukue hatua unapokuwa umeota ndoto. Ndio maana ukifuatilia vizuri, Farao baada ya kutafsiriwa ndoto na Yusufu alichukua hatua kuweka akiba ya chakula, kwa sababu ndoto inakuja ili ikupe maelekezo juu ya kule unakoelekea, ni nini kitaendelea, aidha utabarikiwa au utaharibiwa. Kama utabarikiwa, omba Mungu kile kitu kifanikiwe. Ndio maana unafuatilia vizuri, Suleiman alipoota anapewa hekima na utajiri. Baada ya kuamka akashukuru, akatoa sadaka, na ile ndoto hekima ikaja, na hapo hapo akazidiwa utajiri na mafanikio. Maisha wako hapa duniani unahitaji kutoa sadaka, hususan linapokuja ndoto itimie. Unahitaji kumtanguliza Mungu na kumshukuru. Unahitaji kutembea na uhakika wa ile ndoto, kwa sababu sauti ya Mungu inaposema hakuna awezaye kupinga.
Ndio maana ukisoma kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, nami nitanena naye kupitia ndoto na maono. Nitamuonesha kupitia maono, lakini pia nitasema naye kupitia ndoto, lakini si kwa mtumishi wangu Ayubu, yeye nitanena naye wazi wazi. Maisha yako hapa duniani, pambana, mtafute Mungu, jiweke karibu naye, atasema na wewe wazi wazi, au atasema na wewe kupitia ndoto na maono. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. Once you wake up, pray, omba kwa ajili ya hiyo ndoto itimie, au kama ni mbaya ibatirike, na hakika Mungu atakusaidia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana. Yesu anawapenda. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you so much. Thank you. In Jesus name. Amen. Shalom.